Haleluya! Leo nataka tukaangalie makundi makuu manne ya roho za watu, na makundi hayo yapo kila eneo unapoishi, yaani kwenye jamii yako unayoishi, kwenye ofisi ambayo unaifanyia kazi, kwenye kampuni ambayo unafanyia kazi, lakini pia hata kwenye kanisa ambalo unasali. Makundi hayo manne yapo. Kwa hiyo ni vyema ukayafahamu ili uweze kutafuta namna ya kuishi nao. Na kundi la kwanza ni watu ambao ni matajiri wenye roho ya kiumaskini. Watu hao mara nyingi ni wa binafsi, hawapendi wengine wafanikiwe japo wao wenyewe wamefanikiwa, lakini pia wanachukia mafanikio ya wengine hata kama ni madogo kuliko mafanikio yao. Kwa hiyo watu kama hao pia wakiwa kama ni mabosi kazini, ndio wale ambao wanatumia cheo chao kwa ajili ya kunyanyasa wengine. Watu kama hao hawaoni shida kuharibu maisha ya mtu mwingine hata kama hayo maisha wao hawana faida nayo. Hebu chukulia kwa mfano, kama mtu anaposababisha mwenzake afukuzwe kazi kwa hila, maanake hata ule mshahara yeye hataupata, lakini anajisikia raha tu jambo hilo liweze kutokea. Wanakuwa wachonganishi, lakini pia ni watu ambao hawako tayari kuona mtu ambaye yuko chini yake anafanikiwa. Na hao ndio wale ambao wako tayari kuzuia watu wengine wasiende shule, hata kama shule ambayo mtu anakwenda kusoma, elimu ambayo anakwenda kuipata ni ya chini kuliko yeye aliyokuwa nayo, lakini ana uwezo wa kuzuia. Na unaweza ukajipima, ukiona unatumia kipawa chako, unatumia elimu yako, unatumia fedha zako kwa ajili ya kunyanyasa wengine na si kusaidia wengine, ujue hiyo ni roho ya kiumaskini, hata kama wewe ni tajiri. Na watu kama hao mara nyingi wakati mwingine wana shauku ya kuonyesha kwamba wengine hawajui. Kwa hiyo pia yuko tayari kudharau taaluma ya mwingine, kudharau elimu ya mwingine, kudharau kipawa cha mwingine, ili mradi tu aonekane yeye yuko juu, anafahamu. Kwa hiyo ukiona una hali kama hizo, basi ujue wewe ni tajiri, lakini una roho ya kiumaskini. Na kundi la pili ni wale watu ambao ni matajiri lakini wana roho ya kiutajiri. Watu hao si wa binafsi, anaamini kufanikiwa kwa wengine ndiyo ustawi wake pia, lakini pia wanajisikia vibaya pale ambapo watu wengine wanaanguka. Watu hao mara nyingi wako tayari kusaidia wengine waweze kuinuka, wako tayari kuonyesha njia mtu mwingine aweze kuipita kirahisi. Na watu kama hao utawagundua wanatumia kipawa chao, wanatumia fedha zao, anatumia elimu yake kusaidia wengine na si kunyanyasa watu wengine. Lakini pia watu kama hao wako tayari kusaidia watu wengine waweze kufikia lengo kiurahisi na si kukwamisha watu wengine, hata kama yeye alipitia ugumu fulani kufanikiwa. Kwa hiyo anatamani mtu mwingine asipitie ule ugumu, atamrahisishia mtu mwingine ili aweze kufikia malengo yake katika hali ya wepesi. Hatamani mtu mwingine apitie ugumu kama yeye aliyoupitia. Sio mchoyo wa taaluma yake, kipawa chake, na yuko tayari kusaidia watu wengine. Kwa hiyo hao ndio watu ambao ni matajiri na wana roho ya kitajiri. Na kundi la tatu ni watu ambao ni maskini wenye roho ya kiumaskini. Watu kama hao wana tamaa, na wakati mwingine utawakuta ulinzi wao mara nyingi ni wingi wa maneno ya kukatisha tamaa na kukatisha tamaa watu wengine. Wanachukia pia watu wengine kufanikiwa, na hata kama yeye mwenyewe hafanikiwi. Lakini pia ni watu ambao wanapenda kuzungumzia sana ubaya wa watu wengine, ni wazushi, ni watu ambao wakati wote ukiwa naye hazungumzi kwa habari ya maendeleo, hazungumzi kwa habari ya tufanye nini ili tuweze kufanikiwa, hazungumzi tufanye biashara gani. Yeye muda wote anazungumzia watu. Wakati mwingine kama mtu unajielewa, hupaswi hata kukaa nao. Na hao ni watu ambao lugha zao mara nyingi wakati mwingine wanazungumza lugha za kutetea umasikini wao au hali yao mbaya.
Ukiwashauri wanakuwa ni wakali, ni kama vile unawasema vibaya. Kwa hiyo sio watu pia wepesi wa kupokea mabadiliko, kwani watu ambao wakati mwingine hawashauriki, watu ambao wanaona wananyanyaswa kila wakati, hata kama unawashauri au unataka kuwasaidia. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni watu ambao sio rahisi kusaidika. Na kundi la nne ni watu ambao ni maskini lakini wana roho ya utajiri. Hawatu huwa hawakati tamaa na wana malengo lakini pia na imani. Watu kama hao huwa wanapenda mafanikio ya wengine na wako tayari kuwasaidia wengine hata kama wao wenyewe hawajafanikiwa. Sio wachoyo wa mawazo. Na watu kama hao ni wale watu ambao wanasaidika. Unamshauri kitu, unaona anashaurika na ana uwezo wa kuanza kuchukua hatua ya lile jambo ambalo yeye ameshauriwa. Kwa hiyo ni watu ambao wanaumia kuona wengine wanapokwama. Kama kanisani, watu kama hao ni wale watu ambao wako tayari kufunga na kuombea watu wengine waweze kufanikiwa, Mungu aweze kuwabariki, awaepushe katika changamoto mbalimbali, awatunze. Kwa hiyo ni watu ambao wako tayari kuona watu wengine wanajisikia vizuri. Mungu wa mbinguni akubariki sana.